Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Papi Kabamba Tshishimbi, Estadio de Benjamin Mkapa anapajua, kashacheza akiwa na Yanga, akaondoka akaenda AS Vita Club ya Kinshasa DRC. Hakuwa na wakati mzuri sana, akarejea Tanzania akacheza Kitayosce ambayo inacheza Championship, amejiunga na Ihefu, bado ana struggle. Sio Tshishimbi ule nipe mali nikupe naitaka tucheze, yule mtu duma ambaye ana command eneo la kati kwamba mimi ndo nayeamua timu nicheze kulia icheze kushoto. Alikuwa yuko na uamuzi mgumu sana wakati ule akicheza Yanga kwenye ubora mkubwa eneo la kati. Yaani wewe ukiangalia unaona tu rasta zinapepea tu, yaani unaona mchicha ule kichwani, Kabamba anatembea eneo la kati. Of course leo timu yake ya kucheza vizuri kwa maana ya kupossess mpira, walikuwa wanacheza kwa kujilinda sana. So katika mazingira kama yale kuonekana kwa kiungo kama Kabamba Tshishimbi na namna ya uchezaji wake, kwa sababu yeye anapenda zaidi watu wacheze mpira na alikuwa anacheza namba 8, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu Simba walikuwa wameuchukua mchezo kwa asilimia kubwa. So kuona kiwango chake ni kumuonea, lakini kwa overall performance ambayo amekuwa nayo katika mechi za Ihefu si nzuri kwa maana ya hata kulinganisha na kiwango alichokuwa nacho wakati ule. So ana kazi kubwa ya kufanya, ana kazi kubwa ya kuimprove kiwango chake, isaidie Ihefu kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao nadhani Juma Mwambusi anawategemea, akina Obrey Chola Chirwa Buffalo Striker, akina Joseph Petro Mahundi, ni wachezaji ambao wamecheza kwa kiwango kikubwa, nafikiri wewe unajua. Kwa hiyo unapokuwa nao wale unabidi wakusaidie sana. Na mtu akiona kwenye makaratasi James Etua, Hassan Mwasapili, akiangalia kuna yuko Wadada, ni Vatigere, kuna Kabamba Tshishimbi, kuna Chola Chirwa. Sasa ukienda kwenye msimamo wa mwisho unasema jamaa wanashikamkia imekwaje? Yaani timu bora sana kwenye makaratasi. Nafikiri wanahitaji ku pull out kwa sababu pull up socks wasipoangalia waweza wakapiga U-turn.
Rafiki yako ameteseka kweli kweli leo hii. Henock Inonga Baka Konkaba Obrey Chirwa.
Kwa Mkapa. Obrey Chola Chirwa Buffalo Striker, unajua Chirwa ana nguvu na anapenda kugongana. Sio maana nyingine ya kugongana, nazungumzia uwanjani. Au sio bwana? Wengine wanaweza kusema vitu vingine bwana. Chirwa ni mtu ambaye haogopi kuja. Ni striker mwenye kiburi, ni striker arrogant, striker ambaye niko na mali na kuja, ana nguvu mguuni, ana nguvu mwilini. Atakuja tu. Na Inonga leo amekumbana na mwanaume, na yule akiwa kwenye ubora ni mwanaume. Tumemwona akiwa Azam ana force sana. Ndio maana mimi napenda kumuita Buffalo Striker. Ihefu nako anasukuma na Mungu the same. So kumkaba Chirwa ni ngumu kweli kweli, unahitaji uwe na msuli. Inonga nafikiri leo ameona kwamba kuna kidume, ingawa hajafunga lakini amepata changamoto nzuri na tumeenjoy kuona battle ilikuwa ni nzuri sana, ingawa Simba walikuwa bora over Ihefu ambao walikuja kwa kudefend, so Simba akawa hawana madhara makubwa ambao wanayapokea kutoka kwa Ihefu.
Baraka tuambie
Tutazama kwenye msimamo wa ligi wa tuna.
Ngoja basi mwanamke aulize bwana, mbona vipi bwana? Wewe una ndevu kama mimi. Uliza bwana. Uliza bibie.
mchezo wa pili, Simba wanamkosa Clatous Chota Chama.
Swali utauliza bwana. Naam, naam.
Unafikiri kwenye mchezo wa leo kulikuwa kuna advantage kubwa sana ya kuwepo Chama?
Unajua unapozungumzia mtoto wa mzee Clatous Chama, Clatous Chota Chama, unajua baba yake Chama anaitwa Clatous Chama, na unazungumzia mchezaji mkubwa mwenye funguo mara nyingi kwa Simba. He is a master, unajua eh? Na akiwepo uwanjani Simba wana enjoy. Ukiwa na Chama Simba wana enjoy kuanzia jukwani mpaka wachezaji wenzie. Ni mtu ambaye ana akili kubwa ya mpira na anafikiria mara tano ya mtu wa kawaida. Sometimes unaweza ukalaumu, Chama kwa nini asingetoa pasi? Lakini akadelay mechi akaenda akatoa pasi ambayo watu wote wakanyanyuka na kumuimba yeye. Yaani kuna mtu mwingine amefunga lakini wanaimba assist kwamba aliufanyaje mpira. So kumkosa kwa suspension ya mechi tatu ni pigo kubwa kwa Simba. Niliangalia walivyocheza na Singida United, Simba walimhitaji sana Chama, na ndio maana kwenye ile pre-match press conference watu walimsikiliza Juma Mgunda alisikitika sana kumpoteza Chama katika dakika siku moja kabla ya mechi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.